Hapa kwa kuongelesha Kimani Ichungwa. Kimani Ichungwa, wewe unafikiria sisi ni watoto wako? Sisi si watoto wako. Na Kimani Ichungwa, inafaa ujue hii Kenya mahali imefika, nyinyi ndio mnaharibu ama nyinyi ndio mnatengeneza. Point number one, Natembeya, toa makucha. Natembeya, usitishwe. Hawa kina Atwoli unaona wanasema watoto wanajiabduct wenyewe, ni watu wamekula, hii serikali imeisha. Na Atwoli ni mzee, inafaa uitishe retire uende nyumbani. Nataka niambie Kimani Ichungwa ya kwamba kule Western sasa tumeamua kiongozi wetu ni George Natembeya. Hizi vitu uliongea sana ukasema, oh, Natembeya wakati alikuwa komanda wa nini? Natembeya alikuwa regional commissioner, ati alikuwa watu walikuwa wanauliwa wanatupwa River Yala, ati Natembeya ndiye alikuwa anahusika. Mimi nataka niambie Kimani Ichungwa, kama uko na evidence ya kwamba ulikuwa na evidence hiyo mwaka Natembeya alikuwa anaua watu akitupa Yala, kwa nini hamkupeleka Natembeya kotini? Namba 2, Natembeya ukasema ya kwamba Kimani Ichungwa ukasema ati Gachagua ndiye anahusika kwa hii abduction. Kwa nini usichukue Gachagua upeleke kotini na andikishe report DCI? Mimi nataka niambie Wakenya kwamba hii maneno ambayo Kimani Ichungwa alitoa pale Bungoma, ingekuwa mtu wa upinzani ndiye alitoa hii maneno, sasa angekuwa headquarter DCI, angekuwa amefungiwa. Nataka niambie Kimani Ichungwa ya kwamba wewe kule Mount Kenya kumekushinda kupanga, unaenda kupanga Western kwa sababu unataka ufurahishe Ruto. Mimi nataka niambie Ruto, kama Ruto mwenyewe alikubali mbele ya baba ya kwamba abduction iko na akaongea, na hata tarehe 25 I hope kila mtu aliona Ruto akisema mambo ya abduction, na Ruto mmoja akakubali. Last year alikuwa anaitwa Zakayo, this year aitwe Kasongo. Alikubali mwenyewe ya kwamba hii Kasongo tutasonga tu pamoja. Wewe kama Kimani Ichungwa, hata kama ukiwa ni chifu hapa ama ni minority majority leader kwa parliament, hata kama wewe ni majority leader, be a listener. Sikiliza ground inasema nini. Nyinyi ndio mnaharibia Ruto 2027, kwa sababu wakati mna defend Ruto na watoto wetu wanapotea, watoto wetu wanakufa, inamaanisha nyinyi kazi yenu ni kukula tu, amujali maisha ya Wakenya. Watoto hawezi kuwa wanapotea, alafu unaenda kuelecture governor ambaye anasimamia kaunti mzima, wewe unasimamia constituency. Constituency ni kadogo hivi. Kimani Ichungwa anasimamia constituency. Na mimi nataka nishukuru governor kwa sababu alikuwa anacheka tu akimwambia wewe, huyu anaongea nini? Alikuwa amekudharau. Na kama nyinyi ni wanaume, kwa nini mlikuwa mmepanga goons? Hata kuna watu walichukuliwa nyumbani kwetu wakalipwa 200 200 waende wazuie Natembeya asiingie, lakini ile kichapo waliona mmoja wako hospitali Matungu, walipigwa kichapo. Hii mambo ya kutumia vijana, atulipe kijana aende apigie kiongozi mwingine kelele, si mzuri. Number 3, nataka niambie Wetangula na Kimani Ichungwa. Wetangula, watu wako kwa matanga ya mama yako, ati wewe umepima uniform ya Ford Kenya. Stupid. Stupid. Wetangula, mama mimi Nuru Okanga, mama yangu amekufa. Hata kama mimi ni mtu wa chama ya ODM, siwezi kupima uniform ya ODM watu wakuje nayo matanga. Napima nguo ambayo inafanana, watu wakuje waomboleze mama. Wetangula ameenda amechukua kofia Ford Kenya, t-shirt ya Ford Kenya, hata amevaa watu. Na ukiangalia watu wa Ford Kenya ndio walikuwa na heckle Mr. Natembeya. Nataka niambie Wetangula, we ni mwanaume ambaye ni muoga, ndio maana Njeri alikuchapa makofi, ulipigwa na hukusikia. Na huyo ni mwanamke. Sambuse Nuru Okanga akikushika atakufanya aje? Unajua hawa viongozi ile shida iko, anatembea na security, lakini akikuja one on one, Wetangula akuje naweka kando, Kimani Ichungwa kando, Mudavadi kando, hiyo timu yote napiga ngumi, si mchezo. Ni shida tu, anakujanga na bodyguard security nini hapo, atakulemea na maaskari, lakini one on one wapange laini naua napiga ngumi mingi, mtu akitoka hapo mwingine hana meno, mwingine mdomo imekaa hivi, Mwingine mapua prrr, damu, yani napiga tu kupiga. Mimi si mchezo. So mimi nataka niambie Wetangula, wewe Western hauko saa hii. Nataka niambie Mudavadi, Western hauko. Nirudi niambie huyu Atwoli, Western unajiforce. Mwisho nataka niongeleshe mjinga mwingine.